ALIKAMWE ni kama amewajibu wanasheria wa Sandaland The Only One wanaomshutumu kulipa bilioni 3 kwa kuzikashifu jezi za Simba, jezi ambazo zinatumika katika mashindano ya Kafu ambazo zimezinduliwa hivi majuzi, na mechi yake ya kwanza jezi hizo Simba kuzitumia wakapata goli 1-0 katika kombe la shirikisho barani Afrika. Wanasheria wa Sandaland wadai bilioni 3 kwa ALIKAMWE. Kampuni ya kisheria inayomsimamia mfanyabiashara Sandaland The Only One ambaye ndiyo mtengenezaji wa jezi za Simba imetumia barua meneja wa habari Yanga ALIKAMWE ikidai fidia bilioni 3 kutokana na kauli za kuchafua mteja wao imepelekea kuathiri biashara za Sandaland The Only One. Lakini ALIKAMWE ni kama amewajibu kwa kuandika hivi: jezi namba 1 kwa ubora Tanzania, huku akiwa amevaa jezi za Yanga ambazo zinatumika katika ligi ya mabingwa barani Afrika, na kuendelea kwa kuandika, ndio maana zikazinduliwa tu zinaisha, hazidodi madukani. Jipigie kifuani mwana Yanga, anasema kwa sauti, asante GSM kwa jezi nzuri. Hii ni kauli ya ALIKAMWE mara baada ya kutakiwa kulipa bilioni 3 kwa kuzikejeli jezi za Simba. Wanasheria wanadai Kamwe alitoa maneno kuwa viongozi wa Simba wamemsema sana Sanda kuwa wanatukana kisa yeye, wakimsusia kwenda kwenye uzinduzi wa jezi za Simba ambazo zinatumika katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwenye demand notes hiyo wanataka Kamwe afanye mambo yafuatayo: kulipa faini ya bilioni 3, namba 2 kumuondoa, kuomba msamaha hadharani Sandaland kukashifu kuwa anazalisha jezi mbaya hazina ubora. 3, anapaswa kuomba msamaha kwa umma kupitia vyombo vya habari vile vile alivyotumia kuongea alichokiongea. 4, ana siku 7 za kufanya yote haya. Nje ya hapo hatua kali zaidi zitachukuliwa dhidi ya ALIKAMWE. Lakini ALIKAMWE ni kama hana hofu, yeye anahamasisha mashabiki wa Yanga waendelee kununua jezi za Yanga ambazo zimezinduliwa hivi karibuni ambazo zinatumika katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kuandika jezi namba 1 kwa ubora Tanzania. Ndio maana zikizinduliwa tu zinaisha, hazidodi madukani.